Nitabomoa hizi ghala ndogo, nitajenga ghala kubwa, nitaweka mazao yangu humo, kisha nitaiambia nafsi yangu, e nafsi yangu, kaa ule unywe kustarehe, maana una mali nyingi. Lakini usiku ule ule roho yake ikatwaliwa. Kwa nini? Alijivuna. Kumbe unapokuwa na majivuno ujue kifo kiko mbele yako. Unapokuwa na majivuno na kuanza kuwadharau wengine, ujue mauti iko mbele yako. Tunamsoma mtu mmoja, mfalme wa Israeli, Herode, alikuwa ni gavana. Biblia inasema akaita mkutano, akahutubia. Ile hotuba ikawa nzuri, ikawapendeza watu walikuwa wanamsikiliza. Wakapiga makofi, wakapiga na kelele, wakasema wewe sio binadamu, wewe ni Mungu, maana haya maneno yako hakika wewe ni Mungu. Herode naye akapiga kifua akasema kweli mimi nimekuwa Mungu, maana watu wananishangilia. Saa ile ile Bwana akapeleka malaika akampiga Herode na chango la tumbo, akajikunja Herode
mbele ya mkutano na mbele waliosema yeye ni Mungu, akaanguka akafa pale pale.
Kwa nini? Mauti inatanguliwa na majivuno.
Na ndio maana wewe angalia hata watu waliolazwa hospitalini, walioumwa muda mrefu, siku amechangamka sana, anasema nileteni, nina hamu ya nyama, nina hamu. Mnasema jamani, yani leo mgonjwa yani anatamani kula, yani jamani kwa kweli amepona. Mnashangaa kisha kula ndo ana. Ukishaona tu unaanza kujiinua, ujue umekaribia kufa.
Sema amen, haleluya.
Yaani unapoona mgonjwa
anawapa matumaini,
mpaka na ninyi mnaanza kujisifu na mnagonga, yani jamani tunamshukuru Mungu, yani amepona, yani leo amekunywa maziwa vikombe vitatu, kitu ambacho alikuwa hawezi kabisa. Na anaongea na ana smile, kumbe ndo anaenda kufa. Kwa hiyo majivuno hutangulia kabla ya mauti. Kwa hiyo jichunguze.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kiburi ni kitu hatari. Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba hekima hukaa na wanyenyekevu.
Sema amen.
Amen. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari.
Na moja ya vitu sasa hivi hata vinavyoibua imani potofu
ni kiburi.
Mtu anajua kabisa imani aliyofomu aliyoianzisha sio biblical, sio sound doctrine, lakini anainuka na kukazia kwa kiburi kabisa. Nilikuwa nasikiliza clip moja ya video, mhubiri mmoja nafikiri si ni Mkenya si wa wapi, ana ndevu nyingi kama Yohana Mbatizaji, amehubiri ujumbe umegusa moyo wangu sana.
Anasema kanisa la leo lina madoa, tena lina doa kubwa, doa kubwa ambalo Mungu akiangalia toka mbinguni ni injili za mafanikio, injili za pesa.
Anasema, how can a servant of God sell the blood of Jesus?
How? Anawezaje mtumishi wa Mungu kumwambia mtu Mungu amesema na mimi kuhusu mambo yako kwamba una kansa, sijui una jambo hili na lile na ile, lakini Mungu ameniambia lazima utoe 500,000 ili akuponye.
Inawezekanaje mtumishi huyu kuzungumza vitu kama hivi kama sio kiburi hicho? Majivuno. Mungu hakuwahi kulipisha watu.
Kama Yesu angeliuza damu, hivi nani katikati yenu hapa angeokoka? Nani angeokoka? Kwa hiyo kiburi na majivuno yamesababisha watumishi wa Mungu wafanye vitu ambavyo si vya kibibilia, kwa sababu wana majivuno. Na siku zote majivuno huleta mashindano, kiburi huleta mashindano. Hata inapotokea unaonywa, hauonyeki, unaonywa, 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 husikii,
Ujue hiyo ni dalili ya kiburi.
Na dalili nyingine ya kiburi ni ubishi. Unapokuwa mbishi hata kwenye mambo ya kweli, hiyo ni roho ya kiburi.
Biblia inaniambia katika Mithali kwamba mtu mwenye kiburi katika majivuno ya kutakabari kwake watu humuita mbishi.
Kwa hiyo unapokuwa mbishi, hiyo ni dalili ya kiburi. Sema amen.
Kama unabarikiwa punga. Punga mkono kabisa.
Kiburi. Na unaweza usiende mbinguni, sio kwa sababu unakunywa pombe au unafanya uzinzi. Wengi watakosa mbingu kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Mungu mwenyewe anasema hivi, mimi Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nakaa mahali palipoinuka, palipo patakatifu, pamoja nao walio na roho zilizonyenyekea, hao walio tu
walio na roho za unyenyekevu. Mungu anakaa nao. Huwezi kusogelea uso wa Mungu ukiwa na kiburi.
Never. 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 Hiyo roho ya kushindana sio roho ya Mungu, maana imeandikwa katika Wafilipi kwamba msifanye neno lolote kwa majivuno wala kwa mashindano, bali kila mmoja amhesabu mwenzake ya kwamba ni bora kuliko nafsi yake.
Leo hii hata kazi ya Mungu haiendi kwa sababu watu wana viburi. Sababu mtu anapoelezwa jambo la haki
na jambo la kweli, kwa sababu ndani yake kuna kiburi, anainua ubishi. Kama unapenda niendelee, sema kwa nguvu amen. Sasa
wacha nione tabia za mtu mwenye unyenyekevu.
Sasa tuangalie tabia za mtu mwenye unyenyekevu. Namba moja, mtu mnyenyekevu hutambua na hata kufurahia sifa bora za wengine. Mtu mwenye maisha ya unyenyekevu atatambua, lakini pia atafurahia tabia nzuri bora na mafanikio mazuri anayoyapata jirani yake.
Kwa hiyo atafurahia sifa nzuri za watu. Kuna watu wana roho mbaya sana. Kuna kijana wangu mmoja alinunua kreti ya mayai ili apeleke kwenye nyumba ya mchungaji. Akakutana na watu, unapeleka wapi mayai? Nampelekea mchungaji. Akamwambia wewe huna akili. Yaani unampelekea mtu akale mayai, unaacha kupeleka ukale mayai mwenyewe. Unaona?
Hiyo ni dalili ya kiburi. Kiburi, anasema mtu mwenye roho ya unyenyekevu atafurahia, atakubali sifa nzuri za mtu mwingine.
Una wivu ndio maana unasema polepole, afadhali
ungesema kwa sauti ili roho ya unyenyekevu ikuingie. Sema amen.
Unajua hata hii kukataa tu kuitikia amen ni dalili ya kiburi. Unafikiri kiburi ni nini?
Ni kujiona tu wewe uhusiki. Unafurahia mafanikio ya wenzako, jirani uliye naye akijenga nyumba nzuri kuliko ya kwako, unafurahia. Wachache. Mwanafunzi mwenzako akifanya vizuri unafurahia, au unaingiwa na mwenzako akiwa na wazazi wenye gari na wanamleta shuleni na gari yao, wewe unatembea kwa mguu, unafurahia.
Unafurahia. Mwenzako wazazi wake wanampenda, lakini wazazi wako hawakupendi, hata pocket money hupewi. Mwenzako anakuja na pocket money kibao, wewe huna, unafurahia. Mwenzako anapokula vyakula vinono vinono, wewe unapiga maharage ya shule, unafurahia.
Unyenyekevu.
Sema yao. Mwenzako akipiga kiwalo kipya, watoto wa jirani yako wanasoma international school, wako wanasoma kwenye shule za Kayumba, shule za kata, unafurahia.
Jamani, unyenyekevu, soma tunawaelea.
Mwenzako amenunua gari nzuri kuliko ya kwako, unafurahia. Amenunua gari nzuri kuliko ulionayo, ana nyumba, ana viwanja, ana kila kitu tofauti na wewe. Je, unafurahia au unaanza kuwazushia?
Huyu muuza madawa hela, unafikiria mafanikio anayapata bure?
Huyu anaenda si kwa waganga. Acha roho ya majivuno, acha roho ya kiburi, acha roho ya wivu. Lazima uwe mnyenyekevu. Sema amen.
Na mimi nashukuru kwamba
Serikali imekwisha sema kwamba yeyote atakayepeleka taarifa za kumsingizia mtu kwamba ni muuza madawa au ni mla madawa, itakapothibitika anakamatwa yeye. Sema amen. Na mimi kwa taarifa yako, mimi naomba nikuambie tu, afadhali uchague maisha ya unyenyekevu, maisha ya kuwaheshimu wengine, maisha ya kufurahia mafanikio ya wengine. Utaugua presha.
Hii mambo ya kuiga maisha usiyoyaweza. Usimuige tembo. Tembo anajisaidia kulingana na uwezo wa tumbo lake
na mwili wake.
Sasa wewe mwenyewe ndege tu mwenyewe kwelea kwelea, unataka ujisaidie kama bata. Inawezekana hii? Haiwezekani. Lazima ukubali kunyenyekea katika hali ambayo unayo ili Mungu
akuinue. Ndio maana Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili yeye awakweze. Usitamani maisha ambayo yanapita nguvu zako.
Amen.
Hicho ni kiburi.
Utatenda kwa kutakabari, kutaka kujionyesha kwamba na wewe ni somebody, kwamba na wewe ni fulani. Unajilazimisha kwenda kukopa hela ili ununue viatu vinavyogonga. Sema amen.
Amen. Sifa nyingine ya mtu mnyenyekevu, mtu mnyenyekevu hawaonei wengine uchungu kwa sababu ya wivu.
Na nimegundua kinachotuua wengi hapa ni uchungu wa wivu unaotokana na kiburi. Unajua, ukiwa mnyenyekevu hata mtu angelikuuzi huwezi kusikia uchungu moyoni. Kwa nini masengenyo yanaibuka sana? Ni kwa sababu Watu si wanyenyekevu. Unajua, unaposikia fulani kakusengenya, hamna sababu na wewe ya kutoka na kuanza kumsengenya yule mtu. Hiyo ni kiburi, kwa sababu kiburi huleta mashindano siku zote. Mtu mnyenyekevu anapokutana mambo yamepamba moto, yeye anashuka.
Sema amen.
Niliwahi kushuhudia walokole walikuwa wanapigana, nilikuwa najenga dispensary ya jeshi. Vijana wa kanisani, nikiwa Sinoni kule, wanaimba kwaya moja. Mwenzake aliwahi akavaa viatu vya mwenzake. Alipokuja huyu akamwambia vua viatu vyangu. Akaniambia hebu acha nipigie pigie bwana kwa leo tu. Vua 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 vua, zikaanza ngumi. Walipigana ngumi mpaka mmoja alivimba hivi. Kwa nini? Mashindano. Kiburi huleta mashindano, lakini unyenyekevu hukaa na wenye hekima.
Kama unabarikiwa sema amen. Lakini pia mtu mnyenyekevu,
Labda niwape maandiko, hiyo pointi namba moja naweza kwenda kusoma Wafilipi.
Wafilipi 2 mstari wa 3, Biblia inasema msifanye neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mmoja akiwatanguliza wengine. Lakini pia pointi namba 2 utasoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 15 na utaruka utasoma mstari wa 26. Inaeleza kwa habari ya kutokuwa na uchungu. Sema amen.